Wapenzi na wafuatiliaji wa kipindi cha Fun Day, kuna tatizo kidogo la kiufundi lilitokea, kwa hiyo tunaomba radhi kwa kutokuwepo hewani kipindi fulani, lakini tumeamua kurudi. Lakini sasa hapo kwenye kurudi kuna mtu kani challenge kidogo, bosi wangu hapo nyuma ya kamera kani challenge, kaniambia bwana Yuyu, wewe waga unauliza sana watu maswali ya challenge, unawapa watu challenge wanahangaika kujibu nini na nini, lakini na mimi na maswali yangu manne, anataka kuniuliza maswali manne na yajibu hapa mbele ya kamera. Here we go.
Let's we do it. Ukitongozwa na rafiki wa mpenzi wako, wewe cha kwanza utafikiria nini?
Nikitongozwa na rafiki wa eh?
Ukitongozwa na rafiki wa mpenzi wako, wewe cha kwanza utafikiria nini?
Mi bwana, nikitongozwa na rafiki wa mpenzi wangu, cha kwanza nitaamini kabisa kwamba yule mpenzi wangu hanipendi, kwa sababu angekuwa ananipenda rafiki yake lazima angeelewa hii kitu na angeheshimu, lakini mpaka anapata zile, yani anapata uwezo wa kuja kunitongoza, anajua kabisa rafiki yake hanipendi, anajua kabisa mwisho wetu sio mrefu, ndio maana ananitongoza. Kwa hiyo mimi nikitongozwa na rafiki wa mpenzi wangu, cha kwanza nitajua mpenzi wangu hanipendi, na sitomkubaliana huyo mpenzi wangu, nitamwacha vile vile.
Okay.
Yes.
Swali la pili.
Good.
Ushawahi kuwa na mahusiano na mtu uliomzidi pesa na ilikuwaje?
Nilishawahi kudeti na mtu ambaye nimemzidi pesa na ilikuwa poa tu kwa sababu mapenzi ni moyo, unajua mapenzi ni moyo. Mi waga naamini katika mapenzi ni hisia na moyo. Kwa hiyo pesa kama hana tunasaidiana hivyo, mi nikiwa nayo namsaidia aliposhindwa, na yeye sio kwamba hana muda wote, sema nimemzidi. Kwa hiyo most nilikuwa namsaidia kidogo, sio sana. Kwa hiyo nishawahi.
Ushawahi pekua simu ya mpenzi wako?
Oh my God. Mpenzi wangu gani kwanza unanichanganya? Mpenzi wangu
Kwenye mahusiano, ni mtu ambaye unatarajia kuwa mmeo, future, yani una future naye.
Ndiyo, nishawahi. Lakini nilivyopekua niliapa sitokuja kurudia tena kupekua simu ya mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Nini kilitokea?
Oh my God, nilikutana na vitu ambavyo ni vya kawaida tu, lakini mimi nilijikuta kama nasikia kama na panic, kama ni vya kawaida ambao ukimwelezea mtu ni vya kawaida, lakini sikusikia vizuri, nikawa naona kama anakosea, na tuligombana kidogo, lakini tukashepiana na nikamwambia sitorudia tena na sirudi tena, na nashauri usije.